TV.
And Moi University staff are up in arms over delayed March salaries. Learning at the university may soon be paralyzed after lecturers and non-teaching staff threatened to stage a go-slow. The workers have accused the university leadership of failing to adhere to a return-to-work agreement they signed when they ended their 97-day strike about a year ago. According to union officials at the Uasin Gishu-based public institution, the delay in salary payments and the non-remittance of their statutory deductions remain unresolved. They have lamented that they are yet to be paid their March salaries even as April draws to a close. Union officials also faulted a recent court ruling freezing Moi University accounts following a dispute with the contractor, even as they called for the appointment of a substantive leadership to stabilize the institution.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Sisi tunaomba CS, PS na our president, tafadhali. Moi is a very big institution. It serves so many children from all over Kenya and outside Kenya. Kwa nini tuwe tukilia kila siku? Tulimkosea nani sisi kama Moi University? Tumekosa nini kama wafanyakazi? Tunakaa kama watu hatujijui, hatujitambui. Na tukienda mgomo mnasema, oh, mnakosa wanafunzi, oh, mnafanya nini? Si makosa yetu. Niambie nani kwa nyinyi hajalipwa mshahara wa mwezi wa tatu ndio ikuwe ni sisi? Vishfa atafute akaunti yake ya kufunga, lakini si salary account. It is our right. Ama nini wazee? Salary account is ours, not Vishfa. Ama kuja afanye kazi yetu mulipe, sisi tukae tukiona. Kwa sababu hata judge mwenye alirule achukue pesa zetu za salary. He was very unfair.
Cha Moi wao sasa wanaanza kutumia vitisho kwa wafanyakazi. Tunaomba muda wao wa kushikilia umepita mwaka mmoja na zaidi. Kisheria hawatakani kuwepo.
Bumula MP.